Hujambo jambo, nikukaribishe tena kwenye Ikulu ya Lugha. Ni awamu nyingine tunazidi kuangazia msamiati, na huu msamiati tulionao, hiki kitakuwa ni kipindi cha tano mfululizo tukiangazia nywele mbalimbali na mitindo mbalimbali ya kunyoa. Na msemaji wa Ikulu sipo peke yangu, maana ujuavyo siku zote ukiona ambari na zinduna ipapo, naye rais mwenyewe Shekhe Mwamkwe, mtazamaji, na apate salamu zako bwana.
Naam. Ahlan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji. Basi karibu tena katika sehemu ya tano ya misamiati ya nywele na kinyozi au kwenye chega, maanake saluni wanaita chega kwa Kiswahili. Kwa hivyo hapa nina imani kwamba panafanywa shughuli hizo nzuri na muhimu sana za masuala ya nywele, na leo tunajadili kuhusu mfumo au mitindo mbalimbali.
Aha. Nakumbuka tulipokuwa nao hapa mara ya mwisho tukiangazia watu mbalimbali na tunafurahi sana rafiki yetu huyu. Nakumbuka tukizungumzia kuhusu kongwe, mvi na ukataja komo. Umeniambia mbali na komo kuna msamiati mwingine.
Ndiyo, bila shaka. Kwanza hii sehemu ya mbele ya uso inaitwa ndita ama makunyanzi ikiwa yamekunjwa. Kwa hivyo ukiwa mtu amekasirika, kuna mistari ambayo inatokea katika upaji wa uso hapa.
Kama wrinkles zile.
Ehe. Sasa zinaitwa ndita au makunyanzi.
Aha.
Lakini mbele ya makunyanzi hayo kuna sehemu ya mbele ya uso ambayo haioti nywele, inaitwa mapanja. Inaitwa mapanja.
Mapanja.
Sehemu ya mbele ya kichwa ambayo haioti nywele inaitwa mapanja. Sasa kuna sehemu ambayo mara kwa mara kwenye kichwa, hususan kwa wanaume ama aghalabu kwa wanaume, ambayo huwa haina nywele, na sio kwamba ati hazikuwepo.
Oh, zilikuwepo zikatoroka.
Zilikuwa. Zilikuwa alafu zikaanza kunyonyoka.
Nyonyoka.
Kwa hivyo kile kitendo cha nywele kuondoka kinaitwa kunyonyoka, au mtu aitwe mnyonyoke, ama ikiwa ni kinyonyoke ni sehemu ambazo zina mabato mabato ya nywele.
Aha. Kwa hiyo nywele zinaanza kunyonyoka zile.
Bila shaka.
Na zikishanyonyoka zinamwacha katika hali gani?
Ahe, nywele zikinyonyoka sasa awe mnyonyoke, basi anatengeneza kidazi au upara.
Naam. Aha. Kwa hiyo zilianza nyele, tulianza na mapanja, kisha zikaja ndita, tulianza na ndita, mapanja,
Tumeanza na makunyanzi, ndita, makunyanzi, upaji wa uso, komo, mapanja, kinyonyoke au kunyonyoka, alafu kidazi au upara.
Nyonyo. Na hapo hapo unapozungumzia nyele, hizi nywele pia naambiwa huwa zinapumua. Kuna vitu ambavyo kwamba vinafanya nywele zipumue vile.
Bila shaka vinaitwa kwa Kiingereza pores. Sio pores ile ya mapozi. Vishimo vidogodogo au vitundu dogodogo kwenye ngozi ambapo nywele hutolea jasho.
Na naliona jasho hapa.
Ehe, na hili jasho linaonekana pia katika nywele za huyu bwana. Kwa maana hiyo, hivyo vishimo vidogodogo vinaitwa vinyweleo, kikiwa kimoja kinyweleo.
Aha.
Kwa hivyo huyu bwana lazima, kila mtu ana vinyweleo.
Aha. Aha.
Kwa hivyo ndio zile pores. Kwa hivyo tumejadili ndita, makunyanzi, upaji wa uso, komo, kunyonyoka, mnyonyoke, kinyonyoke, kidazi, udazi na vinyweleo na mapanja.
Kidazi na vinyweleo na mapanja.
Alimradi mpenzi mtazamaji, ni kwamba ipo misamiati mingi sana inayohusiana na masuala ya nywele. Leo tumejadili misamiati kwenye kichwa cha huyu bwana, tumejadili misamiati mingi sana inayohusiana na kichwa. Alimradi hiyo ni muhimu sana kwako ili tuweze kufahamu ni maneno yapi yanayofaa kutumika katika sehemu mbalimbali za kichwa. Ndita, makunyanzi, mapanja, kinyonyoke, mnyonyoke, udazi, kidazi. Hayo yote ni maneno muhimu sana wewe mtazamaji wetu kuyafahamu.